Kristo. Kristo. Tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele tafadhali ya Dominika hii ya leo. Leo ni Dominika ya 6 ya mwaka C wa kanisa. Dominika ya 6 ya mwaka C wa kanisa au mwaka C wa kanisa. Wahenga wanasema, wazee wetu wanasema, kuna msemo unasema, asiyekupenda hakuiti kwa jina. Asiyekupenda hakuiti kwa nini? Ukiona mtu anakuita kwa maneno fulani ya ajabu ajabu, kana kwamba amesahau jina lako, ujue upendo umeisha. Ukiona mtu nyumbani, ofisini wanakuita kwa jina fulani, ujue upendo kwa nini umeisha. Kwa sababu wahenga wanasema asiyekupenda hakuiti kwa nini? Kwa jina. Tukiwa basi, hiyo ni maneno tu ya wahenga kufundisha katika maisha yetu, lakini wazo letu la leo, mwambie jirani yako, heri walio maskini. Mgeukie vizuri, mwambie heri walio maskini. Nitawaeleza inamaanisha nini. Nitaeleza heri hii ina maana gani leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia, ile sura ya 17 aya ya 5 mpaka ya 8. Yeremia 17 aya ya 5 mpaka ya 8. Nitawaambia huyu nabii Yeremia aliishi katika kimojawapo cha kipindi kigumu katika historia ya Israeli, katika mashariki ya kati ya kipindi hicho. Huyu nabii Yeremia, nasema huyu akiwa amezaliwa katika familia ya kikuhani katika kijiji kidogo cha Anatoti kama maili 3 hivi kaskazini mashariki mwa Yerusalemu. Nabii huyu aliishi huko. Nabii huyu alipata utume wake wa kikuhani au wa kinabii kutoka kwa Mungu mnamo mwaka 626 kabla ya Kristo, akiwa kijana mdogo kabisa. Huyu nabii Yeremia, na alisema ndiyo, alifanya utume wake kwa muda wa miaka 40 katika mazingira magumu katika historia ya Israeli, akishuhudia kuanguka kwa dola moja kubwa ya Asiria na kuinuka kwa dola nyingine ya Babiloni, na mpaka wana wa Israeli wanapeleka utumwani, yeye na wenzake walikimbilia katika nchi ya Misri na kufa huko katika bara hili la Afrika. Nabii huyu katika utume wake, katika mazingira yake magumu, hakuchoka kumtangaza Mungu, hakuchoka kuwakumbusha wana wa Israeli majukumu yao ya kiagano, hakuchoka kuwaonya wafalme wa ufalme wa Daudi pale ambapo walikuwa wanapotoka. Alisimama katika kweli na alisimamia neno la Mungu. Huyu nabii tuliyemsikia, nataka niwaambie, ndio maana leo tunasikia huyu nabii anawakumbusha watu kumgeukia Mungu, anawaasa watu kwamba ninyi mnaomtegemea mnaowategemea wanadamu mmepotoka au mtaangamia, kwa sababu huyu mwanadamu siku zake katika ulimwengu huu zinahesabika. Ukitaka kujua juu ya hesabu za mwanadamu, kama unaandika, kasome katika kitabu cha nabii Ayubu ile sura ya 14 aya ya 5 mpaka ya 7. Utasoma habari za siku za mwanadamu katika ulimwengu huu unaopita. Ayubu sura ya 14 aya ya 5 mpaka ile ya 7, au Zaburi ile ya 90 aya ya 12. Mwanadamu ni kama maisha yake, mwanadamu huyu ni kama jani la kondeni ambalo leo la kijani, kesho la kahawia, linakusanywa na kwenda kutupwa. Mwanadamu huyu ni kama jani fulani la kijani lililo katika mti ambalo baada ya muda fulani linakuwa la njano na kuanguka tu na kuoza. Mwanadamu huyu maisha yake ni kama jani ambalo limeshikilia mti vizuri sana, lakini kesho liko jalalani linawaka moto. Ndio maana anasisitiza na kusema wazi nabii huyu, amelaaniwa mtu yule amtegemea.
Na anasisitiza na akitoa heri kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Ndugu zangu, naomba niwaambie, huku kumtegemea Mungu ndiko tunaita umaskini, kwa sababu maskini hana cha kutegemea isipokuwa kupata chochote kutoka kwa yule mwenye nacho. Hana cha kutegemea isipokuwa kutoka kwa yule aliyebarikiwa. Mungu wetu ndiye Bwana wetu. Mungu wetu ndiye tunayemtegemea. Sisi tulio maskini hatuna chochote, tunategemea kutoka kwake mkate wa kila siku. Ndio maana wazo letu limesema heri walio maskini. Mwambie jirani yako, heri walio maskini. Mtume Paulo katika somo la pili anasisitiza katika waraka wake wa kwanza ile wa Korinto, ile sura ya 15 aya 12 na ile aya ya 16 mpaka ya 20. Mtume Paulo anaeleza wazi kwa kupiga mafundisho potofu ya kipindi kile ya wale waliokuwa wanapinga ufufuko wa Yesu Kristo. Anasema kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure, lakini tunachoamini na tunachoshuhudia ni kwamba Kristo alifufuka, na ndio ukweli wenyewe. Ndugu zangu, ufufuko wa Kristo unatupa faraja sisi tulio maskini, unatupa amani sisi tulio maskini, unatupa tumaini sisi tulio maskini, kwamba haya yote tunayopitia, vilio vyetu siku moja vitaisha, tutapata ufalme wa milele mbinguni. Ndio maana katika njia ya msalaba, kile kituo cha 15 tunasema Yesu amefufuka. Tunasali, naomba usikie. Habari njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tunasali hivi: twakushukuru ee Yesu kwa kuwa kwa mateso yako, lakini twakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Heri walio maskini. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka ile sura ya 6 aya ya 17 na ile aya ya 20 hadi 26. Ni Injili inayoeleza heri na ole. Inafanana kwa namna fulani na Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 12. Lakini katika Injili ya Mathayo hizi heri zinakuwa 8, alafu zinatolewa Yesu akiwa mlimani. Hapa heri asiwi 8, zinatolewa Yesu akiwa eneo la tambarare. Soma vizuri kabisa. Na hii inatokana na matamaduni au mazingira ya mwinjili huyu Luka. Ndio maana inaeleza namna hii. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kuna mengi sana tunaweza tukatafakari leo. Tunaweza tukafikiria juu ya masomo tuliyosikia leo, lakini wazo kuu ni nini? Heri walio, heri walio. Naomba tuondoke nalo hilo, na nitaeleza kwa sababu gani. Hebu tutafakari. Mwambie jirani yako, heri walio maskini. Heri walio maskini. Katika Injili ya Mathayo, heri nyingi hapa, lakini naomba tafakari leo hii hapo moja. Katika Injili ya Mathayo inasema heri walio maskini wa roho. Lakini Injili ya Luka inaishia hapo hapo, heri walio maskini. Na baada ya kusema hiyo heri, baraka inafuata. Maana inaeleza kabisa heri walio maskini, maana au kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, au ufalme wa mbinguni ni wenu. Naomba niwaambie, naomba niwaambie, kwa kusema hivi, Yesu asifii umaskini.
Mungu afurahii roho za kimaskini hata kidogo. Yesu asifie nini? Umaskini. Mungu afurahii umaskini hata kidogo. Naomba niwaambie, alimuumba mwanadamu akampa akili na utashi autumie kwa sababu ya mafanikio yake. Alimuumba mwanadamu akamweka katika bustani ailime na kuitunza kwa ajili ya mafanikio yake. Alimuumba mwanadamu akampa amri ya kuzaa na kuzalisha, weka productivity kwa ajili ya manufaa yake. Naomba tuelewe hilo. Mungu hakuumba magari, aliweka chuma ardhini. Mungu hakuumba kiti, meza, madawati wala hivi, bali yeye aliweka miti wapi? Ardhini. Huyu Mungu hakuumba nyumba hizi, hakuumba matofali, aliweka mchanga ili mwanadamu aweze kutumia akili kujenga. Mungu huyu hakuumba simu, laptop na vitu vingine hivi, bali aliweka madini mwanadamu atumie akili aweze kupata na kutengeneza hiyo. Kwa hiyo Mungu afurahishi na wale wasiotumia kile alichowapa, yaani akili. Naomba tuelewe, Mungu afurahishi kabisa na mtu anayekaa tu akisema kwamba heri walio maskini ni Mungu ananipenda nitarithi mbingu. Hapana, sio namna hiyo. Hafurahishi kabisa na roho au na tabia za kinini, za kimaskini. Hapana. Naomba niwaambie, Abrahamu baba yetu wa imani hakuwa maskini, si ndio? Mnafahamu, hakuwa maskini hata kidogo, alikuwa tajiri na Mungu alimbariki sana. Daudi hakuwa nani? Maskini. Yusufu hakuwa nani? Maskini. Suleimani mfalme hakuwa nani? Maskini. Ayubu alijaribiwa vizuri kabisa kwa sababu ya utajiri wake, hakuwa nani? Maskini. Mungu hakuwalaani hao, bali alizidi kuwabariki. Kwa hiyo Mungu afurahishi na roho ya nini? Ya kimaskini hata kidogo. Ieleweke kabisa. Na ndio maana Paulo anasema mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi hata kula, asifanye nini? Asile. Katika waraka wake wa pili kwa Tesalonike ile sura ya 3 aya ya 10. Mungu afurahishwi na hiyo roho, kwa sababu makanisa haya tunayojenga yanajengwa kwa pesa, si ndio? Nchi inaletwa maendeleo kwa nini? Kwa pesa. Uchumi unaletwa kwa pesa. Nyumba, viwanja, magari, chochote kile kinapatikana kwa nini? Kwa pesa. Watoto wanasomeshwa kwa nini? Kwa pesa. Chakula mezani kinaletwa na nini? Na pesa. Kingine ambacho unaweza kusema hata kwenye vikao vya ukoo utasikilizwa vizuri kwa nini? Sasa una pesa, mchango wako ni nini? Mchango wa mawazo, hata kila mtu ana mawazo. Baba, toa pesa. Sawa, mawazo ya mtu anayo. Una nini baada ya mawazo? Watu wanakaa kusikiliza. Unasikia tusianze kikao mpaka mzee fulani atokee. Sio atokee kwa sababu ya mawazo yake, bali kwa sababu ya nini? Ya pesa. Heshima ya mtu pesa, jamani. Sawa? Wahenga walisema, wazee wanaelewa hivyo. Naomba niwaambie, hasira ndogo ndogo katika familia zinaondoka kwa nini? Kwa pesa. Huo ndio ukweli. Naomba ieleweke. Unakuta baba ana hasira, yeye anagomba ndani, kumbe ana nini? Pesa inaleta furaha, pesa inaleta amani ndani ya nyumba. Naomba hela kusuka, naomba hela bila hasira za nini? Kumbe baba una nini? Tafuta pesa, uondoke na hasira na vigonjwa vidogo vidogo vya mjini vidogo vidogo vinaondoka. Pesa sabuni ya roho. Sawa? Lazima tuwe kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie ukweli kabisa. Lakini na kwa hiyo umaskini sio sifa. Umaskini sio nini? Sio sifa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Ndio maana wahenga wakasema maskini hakopeshwi. Maskini afanye nini? Hakopeshwi.
Ukimkopesha kesho anaweza akapotea akakuingiza mkenge. Ndio ukakuta unadaiwa wewe, unaonekana mbaya wewe kwa kukopa nani? Maskini. Wengine wanasema maskini hawekewi dhamana. Ukimwekea kesho atakimbia. Sawa. Kwa hiyo umaskini sio nini? Sio sifa. Lakini sasa hebu tujiulize, swali la msingi linakuja. Umaskini upi wenye heri ambao unasisitizwa katika masomo yetu ya leo? Ni upi? Ni ule namba moja. Wazo kuu, heri walio nini? Maskini. Sasa ni upi ambao unasisitizwa katika masomo yetu ya leo? Nitawaeleza. Namba moja ni ule unaoamini. Namba moja ni umaskini unaoamini kuwa mafanikio yanaweza kuja bila kukanyaga mtu yeyote. Ni ule unaoamini kwamba mafanikio yanaweza kuja bila kukanyaga mtu yeyote. Yaani naweza kupiga hatua katika mafanikio yangu bila kusababisha machozi kwa watu wengine. Katika dunia yetu ya leo, kuna watu wanaamini ili kufanikiwa ofisini, ili kupendwa na mabosi zao, lazima apeleke maneno ya uongo yasiyo ya kweli kwa bosi wake ili ampende. Ili aweze kupata promotion, lazima ajiweke karibu na mkuu, lakini kwa machozi ya hao anaofanya nao kazi. Hiyo si sawa. Naomba niwaambie, wengine wanaamini lazima awe kipikipiki posta, sawa, awe kitoroli, yaani anatoa huku anapeleka huku. Hiyo si nini? Sawa. Iko hivyo. Hata kama ukifanikiwa vipi, machozi ya hawa wanaoumia, unaowaharibia utu wao, heshima yao, kazi zao, hayatakuacha salama. Naomba nieleze ukweli, ndio iko hivi. Maana hata kama hawasemi, kwa sababu wakisema hawatasikilizwa, bosi au mkuu atakusikiliza wewe, lakini Mungu atafanya nini? Atawasikiliza. Wanaolia heri, wenye heri wanaolia, maana watacheka. Siku Mungu akiwafanya wacheke, wewe utalia na kusaga meno. Maana maandiko yanasema maskini huyu aliita, Bwana akafanya nini? Akasikia. Zaburi ya 34 aya ya 6. Mungu akisikia kilio chao, kwako wewe itakuwa kilio na kusaga nini? Meno. Amini. Umaskini ni ule unaoamini kwamba naweza nikafanikiwa kabisa, nikabarikiwa kabisa bila kusababisha machozi kwa watu wengine. Heri walio maskini. Namba mbili, umaskini wenye heri ni ule unaoamini kwamba utajiri au mafanikio yanaweza kuja bila kumwaga damu. Nitawaeleza. Inawezekana sielewi vizuri. Niseme hivi. Hivi ni vitu ambavyo haviongeleki au havisemwi mara nyingi. Iko hivi. Baadhi ya matajiri au watu waliofanikiwa, baadhi yao nyuma ya mafanikio yao hakuna Mungu. Mwenye masikio ya kusikia anafanya nini? Na asikie. Mwenye akili ya kuelewa anafanya nini? Aelewe. Nitawapa mfano. Nikiwa Tanga, nilikuwa paroko msaidizi pale Kazembe, na nilikuwa nakaa ofisini sana, na nilikuwa na watu wengi waliokuwa wanakuja kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kuongea, wasema kama pale naomba tuongee, naomba tuongee. Basi na mimi ilikuwa haina shida, lazima tunaongea vizuri. Walikuwa na shida mbalimbali. Moja ya shida ya ajabu, naomba niite ya ajabu, ilikuwa ni kuwasaidia baadhi ya watu waliokuwa wanakuja kwa sababu wamechoka na masharti ya utajiri wao. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Sidhani hapa, sidhani kama kipo, sawa? Lakini walikuwa wamechoka na masharti ya utajiri wao. Mara ya kwanza nilishangaa, lakini baadaye ikawa ni mambo ya kawaida. Unajua kuwa uyaone, kuwa ufanye nini? Uyaone. Walikuwa wanakuja na historia nyingi sana na kueleza historia kubwa sana ya kutisha, mpaka unaweza ukaogopa. Lakini analia kwa machozi ya ndani kwa sababu amechoka. Walikuwa na bangili mkononi, wengine walikuwa na pete, wengine walikuwa na maji au mafuta, Wengine shimoni walikuwa na cheki na nyumbani kwao walikuwa na vitu ambavyo walikuwa wanaomba kwamba ukavitoe. Sasa kwa nje walikuwa wanaonekana ni watu wenye furaha na mafanikio, ila kwa ndani wanatembea na kilio ambacho kinawaumiza katika maisha yao. Kwa nje wamefanikiwa vizuri, kwa nje wanaonekana ni kweli ni matajiri, lakini kwa ndani wana maumivu makali sana sana. Nitaeleza. Wahenga wanasema hivi wazee, ukifikiria namna ya kuiba, fikiria kwanza namna ya kutoka. Yaani kabla hujavamia nyumba kuingia, fikiria kwanza utatokaje endapo utaingia ndani. Sasa naeleza watu hawakufikiria hivyo, waliingia na sasa hivi kutoka nini ni shida. Sasa wanalia na kuomboleza. Baadaye, baada ya kukaa muda mrefu, nikaja kugundua kwamba sio wao tu, wapo wengi katika maisha yetu tunayoishi sisi hapa. Amini usiamini, ulimwengu wetu wa leo, wengi wanaamini katika utajiri wa kafara na damu. Wapo wametulia kabisa. Tunawaona wanadamu wenzetu wanapopitia mateso, wanapotolewa kafara, wanaamini kabisa. Wengine wanaweza kawa wapo kanisani wanasali, kusifu na kuabudu, safi kabisa na maitoleo kabisa, wanasema huyu safi, lakini akirudi nyumbani ni mganga wa kienyeji katika chumba chake cha siri, ni kama manzira. Naumiza, inashangaza sana. Mashati mengine mwingine ya Ijumaa lazima achanganyikiwe, kitanda akilalii, ni tajiri. Muda fulani lazima mwingine asivae viatu, mtoto wake mmoja lazima awe fulani, vitu vingine. Ndugu zangu, inaumiza sana sana. Naomba niwaambie, na nilikuwa nawaambia watu, kumbuka kuwa ukisoma maandiko matakatifu kuna sehemu Mungu anasema umefanya nini? Sikia, anamwambia Kaini, sikia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Udongoni, ardhini. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 aya ya 10. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Naomba nieleze, siku Mungu akisikia kilio hiki vizuri kabisa, wale watu wanaotegemea utajiri kwa namna hii, mwisho wao utakuwa mbaya, utakuwa na kilio na kusaga nini meno. Nasema ole wake. Utasoma hizi habari kwamba Mungu anasikia haya katika kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 24 aya ya 13, au kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 9 aya ya 7. Mungu anasikia kilio cha damu, anasikia haya yanayotendeka kwa wanadamu, na siku moja ananyosha mkono, na ndio hapo mtu anachanganyikiwa. Naomba niwaambie, kama unategemea hali kuanzia leo, fanya tafakari, mtegemee nani? Mtegemee nani? Mungu. Maandiko yanasema afadhali mali kidogo pamoja na uadilifu kuliko mapato mengi bila haki. Utasoma hiyo katika Mithali ile sura ya 16 aya ya 8. Heri walio nani? Maskini. Naomba nimalizie. Umaskini wenye heri ni upi? Mwisho ni ule unaotambua kwamba jinsi Mungu anavyokubariki ndivyo unavyopaswa kuwa baraka. Jinsi Mungu anavyokubariki ndivyo unapaswa kuwa nini? Baraka. Naomba niwaambie, kuna watu wengi sana wanajitoa kwa ajili ya kanisa, hatuwezi kukataa. Kila mchango wapo, majitoleo yote wapo, sadaka zote wapo. Viongozi wakifikiria ni nani wa kwenda kuomba mchango, hawajiulizi mara mbili kwenda kuwagongea nyumbani mwao. Wamebarikiwa na wao wamekuwa nini? Baraka. Wanajitoa, wanaheri hao. Kuna watu wamejitoa sana kwenye michango ya kijamii, lazima tuwe wa kweli. Unakuta mtu na pesa zake na ahadi zake na wadhifa wake, kila kitu, ameketi kwenye mkeka au kiti msibani, tena ni usiku, anaongea na watu wa kawaida kabisa, mpaka unaweza ukashangaa kabisa kwamba huyu naye yuko hapa, yuko kawaida kabisa, anatambua hiyo heri.
Huwezi ukamjua, labda uonyeshwe kwa kidole kwamba yule pale. Vinginevyo unakuta ni mtu wa kawaida kabisa, anatambua hii heri, amebarikiwa awe nini? Baraka. Kuna watu wakihesabu pesa zao walizozitoa kwa ajili ya kuwasaidia si watoto wao, bali watoto wa ndugu zao, kuwasomesha, kuwalea, unaweza ukashangaa. Wangetakiwa wawe mbali kabisa, lakini kwa sababu ya sadaka zao wamejikuta jinsi walivyo. Yawezekana hao waliowasaidia wasitambue hicho au wasio baraka kwao, lakini Mungu aliona nini? Baraka hizo. Wapo watu wa namna hiyo, Mungu anawaona. Kuna watu, naomba niwaambie ukweli, wametumia uwezo wao, vyeo vyao kuwa daraja kwa watu wengine. Wamelala chini, wengine wamepita juu ya migongo yao. Wamestaafu, inawezekana au wako kazini na umri umeenda, lakini wakigeuka nyuma wanaona kwamba kuna watu wanasema bila yule pale mnayemuona nisingekuwa hapa. Mungu anawabariki. Sala zao, sala za wale waliowavusha zinazidi kuwaimarisha na zinazidi kuwasimamia katika maisha yao. Mungu anawaona, wanaheri hao. Lakini hawa naomba niwaambie, ni wale waliotambua kuwa unyenyekevu au umaskini wa ndani ni fadhila mbele ya nani? Ya Mungu. Inaumiza sana, naomba niwaambie, inaumiza sana. Unakuta mtu anajitamba, anajigamba mbele ya watu, mimi ni mwenye nyumba hapa. Kwani kuna mtu asiyejua ndugu yangu? Mimi ndio baba hapa, nimesema. Sasa jamani, haya sema sasa, kwani kuna shida gani? Haya sema, si ndio? Kwani hatujui? Haya sema, haya ongea wewe basi, sawa. Haya sawa, haya jipikie mwenyewe wewe, si baba. Jipikie nani? Mwenyewe. Haya, jiuguze ukiugua mwenyewe basi. Ajifulie nguo nani? Uone sasa kwamba sasa tuna maana. Mungu akikupandisha na cheo cha baba, kwa nini? Nyenyekevu. Unakuta mimi ndio bosi, hatukatai wewe ndio bosi, sawa. Haya, ajili peke yako basi. Tangaza kampuni mwenyewe. Haya, nenda kwenye makongamano hayo peke yako basi, si ndio? Si ndio? Yaani wewe sio kila kitu. Tambua kwamba Mungu akikunyanyua, tambua kwamba umenyanyuliwa kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu, inaumiza sana kwa watu wa namna hiyo. Bila mimi, bila wewe ni nani? Utakufa tu, mambo yataendelea. Baada ya siku kadhaa za maziko, watu wataendelea na maisha kama kawaida, watalia siku mitatu, maisha yataendelea kama kawaida. Maisha lazima yaende, sio kwanza wewe kufa. Wamekufa watu wengi sana, si ndio? Nani anayejua? Kuna mtu alikuwa na jeuri kama Farao, yuko hapa amemtishia mpaka Mungu. Wewe hata Mungu hujamtishia. Nani alikuwa tajiri kama Suleimani hapa mpaka Yesu alimsifia? Yuko wapi? Hayupo. Nani aliyekuwa na hekima kama tulivyosema kama Suleimani? Yuko wapi? Hayupo. Nani aliyekuwa mjanja mjanja kama Delila? Yuko wapi? Hayupo. Nani alikuwa mrembo mzuri kama Cleopatra? Yuko wapi? Sawa wapi? Wanasikia uzuri? Hayupo. Nani alikuwa na mbavu? Nne, six pack nini kama Samson? Yuko wapi? Hayupo. Sasa wewe ni nani? Utapita tu. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi, kiburi cha mwanadamu kitanyenyekeshwa, majivuno ya watu yatashushwa. Unaelewa? Kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 2 aya ya 17. Siku zote kumbuka, chao ulicho nacho kilikuwa cha watu wengine. Ardhi unayogombania au ulionayo ilikuwa kwa ya watu wengine. Shamba ulilonalo lilikuwa la watu wengine. Biashara ulionayo ilishafanywa na watu wengine. Majina unayoitwa wewe, ukweli ulio mchungu ni kwamba hayatakumbukwa na vizazi vitano. Wewe hapa unajua kabisa kwamba unaitwa 1, 2, 3, 4. Haukumbuki jina la baba babu yako wewe. Haukumbuki baba babu yako, humjui, umeshasahau. Hivyo hivyo na wewe itafika wakati kizazi hakitakujua wala hakitakukumbuka, hata ungefanya nini kuwa nini mpole. Hivyo jinsi Navyo usipowajua na wewe hautajulikana. Jinsi unavyowasahau na wewe utasahaulika. Jinsi usipokuwa na kumbukumbu kichwani, kuna siku kuna watu kizazi kitakavyokuwa na kumbukumbu na nani? Na wewe. Kuwa mnyenyekevu, kuwa maskini ili ukumbukwe na nani? Na Mungu, upate heri ya milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.